Haya. Ni wengi wanaogopa kwenda nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya COVID-19. Lakini wengine ni manesi bado wanaenda hospitalini ambako COVID inapelekwa. Na wengine ni madaktari ambao wako hospitalini ambako kuna COVID. Kwa hiyo hawezi kuniambia kwamba we ni nesi hauiogopi COVID hospitalini, unaogopa COVID kanisani. Hapo ni kwamba priorities zimeshift hapo. Hapo priorities zimeshift. Basi Mungu atusaidie sana. Unajua unapokuja nyumbani mwa Bwana lazima ukumbushwe ulioyasahau. Nyumba ya Bwana imewekwa ili uweze kukumbushwa sheria ya Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Hatuji tu nyumbani mwa Bwana kuperform, au hatuji nyumbani mwa Bwana kuonyesha tumevaa nini, lakini tunakuja nyumbani mwa Bwana mahali patakatifu, pale ambapo tunakwenda kutakaswa na kuoshwa tena na kukumbushwa ya kwamba Yesu yu karibu kuja.
Kweli kabisa.
Yale ambayo tunayafanya gizani yataletwa nuruni. Haleluya.
Haleluya.
Na hapo ndipo ambapo makanisa yanatofautiana, na hapo ndipo ambapo huduma zinatofautiana, kwa maana zile zilizoitwa na Mwokozi zinatukumbusha ujio wa Kristo, zinatukumbusha kuishi maisha matakatifu, zinatukumbusha kujitenga na ulimwengu. Haleluya. Ni wangapi asubuhi ya leo wanapenda kujitenga na ulimwengu ili Bwana watumie maishani mwao?
Haleluya.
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 Glory to God. I feel fire in my bones.
In the name of Jesus.
Nasikia moto.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Muda umeenda sana. Right now it is 1 o'clock. Can I go and hit the word of God?
Yes.
Hallelujah. Glory to the Most High God. Nitaomba mweke title ya Glory to God.
Wakati mama anaendelea na kuomba sadaka yako, mzee wa kanisa atakupita. Asante sana, asante sana Ruta. Utapata bahasha hapo ulipo, utaweka sadaka yako kwenye bahasha, na wale unayomtolea Mungu sadaka yako kwa kutumia Cash App, utamtolea Mungu kwa namba ile ile ya Cash App. Mtolee Mungu sadaka yako. Tunaendelea na mahubiri leo Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimekuja nyumbani mwa Bwana nikiwa na machozi mengi sana. Unajua Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Ezekieli, usiwaangalie watakatifu usoni.
Ndio.
Ukiwaangalia watakatifu usoni hauwezi kuwapa maneno yangu, maana wana vichwa vigumu, maana wana shingo ngumu.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio.
Asubuhi ya leo nimekuja kuongea na ninyi na ninampenda kila mmoja wenu, lakini asubuhi ya leo nimekuja kama kuhani wa Bwana ambaye hawaangalii usoni akawaonea huruma, wala hawaangalii usoni akashindwa kukuambia kile ambacho Bwana asema. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to the Lamb of God.
Hallelujah.
Mara nyingi watumishi wa Mungu wameshindwa kuihubiri injili ya kweli kwa sababu tumefanya urafiki na washirika, tukafanya urafiki na wazee wa kanisa, tukafanya urafiki na watu wanaotupenda makanisani, tukashindwa kuihubiri injili ya kweli.
Ndio.
Ndio maana hatuna manabii ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu anataka akuhubirie alafu baadaye umpe sadaka.
Ndio.
Lakini asubuhi ya leo ninakuja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kukuambia kitu ambacho usipokitii utaangamia. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Kichwa changu cha habari kinasema tuwatendee kwa akili, ni wengi na wana nguvu kuliko sisi.
Jesus.
Tuwatendee kwa akili, ni wengi
My God.
na wana nguvu kuliko sisi.
Yes, Lord.
Tuwatendee kwa akili. Kwa nini? Kwa sababu ni wengi na wana nguvu kuliko sisi.
Ndio.
Wana nguvu lakini wenyewe hawajijui.
Ndio shida hiyo. Kweli kabisa.
Wamepewa mamlaka lakini wenyewe hawajijui.
Yes, Lord.
Wamepewa akili lakini wenyewe hawajijui.
Kwa hiyo Farao akawaambia wakuu wake wa nchi, tuwatendee wana wa Israeli kwa akili. Maana yake wasije wakashtuka, wasije wakagundua kama wao wako wengi kupita sisi, wasije wakagundua mamlaka waliopewa kupita sisi, wasije wakagundua kwamba Mungu wao ni mkubwa wa kabambe kupita Mungu wetu. Kwa maana sisi tuna miungu, lakini wao wana Mungu. Kwa maana sisi tuna vitu, lakini wao wana yule ambaye anapeana vitu. Hallelujah. Glory to God. Hakuna atakaye kutendea kwa akili kama hajui wewe ni mjanja.
Kweli kabisa.
Hakuna atakaye kutendea kwa akili kama hajajua na wewe ni mjanja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima atumie akili kuweka kukulaghai ili akuonyeshe chenyewe unacho hakina maana, ili ukizubaa akichukue chenyewe unacho.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mfalme Farao akasema tuwatendee kwa akili, maana kama ni mafundi wao ndio wanatujengea majumba, kama ni akili wamepewa, ndio maana wao wanaweza wakajenga magorofa.
Ndio.
Kwa hiyo hao wakiondoka hawa sisi tutabakia hatuna kitu.
Ndio.
Hao wakiondoka hao, maanake kuna kipindi wana wa Israeli waliwahi kuambiana, tunataka tukamuone Mungu. Wakaamua kujenga mlima Babeli, tawa. Mnakumbuka watakatifu?
Ndio.
Unajua Mungu mwenyewe alifanya nini? Aliwabadilishia lugha pale pale. Akasema hawa nimewaumba mimi mwenyewe, lakini sipoangalia hapa watafanya mambo ya ajabu.
Ndio.
Tuwatendee kwa akili hawa. Nasikia? Maana wana akili kuliko sisi, lakini hawajui kama wana akili.
My God.
Tuwatendee kwa akili hawa.
Jesus.
Maanake wana nguvu lakini hawajui kama wana nguvu.
Ndio.
Tuwatendee kwa akili. Haleluya.
Hallelujah.
Usikubali shetani akutendee kwa akili.
Jesus.
Usikubali, usikubali. Asubuhi ya leo amka.
Jesus.
Amka. Amka. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
My God, my God.
Baba, katika jina la Yesu,
Hallelujah.
ule uvuvio ulionivuvia ulipokuwa unanipa ili neno, sasa ukawavuvie watu wako, wakasikia uvuvio wa yule Roho Mtakatifu.
Ndio Baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hakuna atakaye kusinzia hapa katika jina la Yesu, maana Roho atashika fahamu zetu, atashika akili zetu, atashika mwenendo wetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Glory to God. The Israelites are more and mightier than we. Let us deal with them wisely. Akili ni nini? Tuwatendee kwa akili. Hebu tuende kujua kwanza akili ni nini. Akili kwa Kiingereza ni intelligence. Hallelujah.
Hallelujah.
Akili ni uwezo wa kuweza kufikiri sawa, kuelewa, kuwasiliana, kujifunza. Tunasemaga yule mtoto ana akili juu, ukimfundisha kitu inakamata.
Ndio.
Kwa hiyo uwezo wa kujifunza, uwezo wa kupanga mambo, uwezo wa kutatua matatizo. Mtu hajaenda shule lakini anaweza kutatua matatizo, maana yake ana akili. Haleluya.
Hallelujah.
Ni ufahamu ulioko kwenye ubongo wa mwanadamu. Haleluya. Ni ufahamu uliopo katika ubongo wa mwanadamu unaoweza hata kutofautisha jambo jema na jambo baya, hatimaye kumwongoza katika maamuzi maalum.
Hallelujah.
Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa ana akili. Ndio maana ukuja kanisani huna nguo, ulivaa nguo kwanza ndio ukaja. Ile ni akili. Kuna watu wengine wanafikiri hawana akili. Kila mtu ana akili kwenye eneo lake. Unamwona yule chizi mwenyewe ana akili vizuri, anaokota makopo. Ile kuokota makopo ni akili yake imemtuma aokote makopo.
Kwa hiyo kila mtu ana kiwango cha akili ambacho Mungu amempa. Lakini kuna akili inayotoka kwa Mungu na kuna akili inayotoka kwa mwanadamu na kuna akili inayotoka kwa shetani. Mara nyingi mwanadamu asipokuwa na Mungu, akili zake zinatoka kwa shetani. Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiwa na Mungu, mara nyingi ufahamu wako Mungu ana operate. Biblia inasema Yesu akasema kwamba na muwe na mind kama iliyokuwa ndani yangu mimi Yesu. Muwe na akili kama zile akili zenyewe mimi Yesu ninazo. Haleluya. Kwa hiyo akikuokoa ana jinsi anabadilisha ufahamu wako. Umewahi kuwa somewhere ukafanya kitu, hakuna mtu amekuambia kama hiki kitu ni kosa, lakini spirit yako ikaanza kukuambia anza kutubu. Hata maneno, wakati mwingine unaweza ukaongea neno, mimi huwa inanitokea, alafu ghafla unasikia Roho Mtakatifu anakuambia hilo neno sio sawa, haukutakiwa kulisema namna hiyo. Unaanza kusikia hali ya kutubu. Watu wa Mungu, kutubu bado kupo, utakatifu bado upo, kujitenga kwa ajili ya dhambi, kujitenga mbali na dhambi bado kupo. Haleluya! Wangapi wanajua kwamba huwezi kwenda mbinguni usipoishi maisha matakatifu? Utakatifu bado anauhitaji. Haleluya!
Hallelujah.
Tuwatendee kwa akili hawa, maana hawajijui,
Hatari sana.
hawajajitambua mpaka leo.
Hatari sana.
Ili kanisa lijijui, tulitendee kwa akili.
Kweli kabisa. Kabisa.
Wakristo hawajijui, tuwatendee kwa akili.
Kabisa.
Haleluya.
Familia.
Familia hii haijijui kama imebeba Ark of God, tuwatendee kwa akili.
Ndio. Ndio.
Ukoo haujui kama ni ukoo wa makuhani, tuwatendee kwa akili. Haleluya somebody. Huyu mtoto hajui amezaliwa kwa ajili ya nini, tumtendee kwa akili. Tena ikiwezekana tumtumie mama yake kumpinga mtoto wake, manake mama yake ni mlozi, atakuwa na shida na mnoga mtoto, kumbe yule mtoto ni kuhani. Kwa hiyo tuwatendee kwa akili hawa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya somebody. Wangapi wanajijua kwamba Bwana amewapa akili za kimbingu? Haleluya. Lazima ujiambie kwamba mimi ni mmoja wao ambao wanataka unitendee na kwa akili.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Glory to God. Ndio Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusome Hesabu 16:28. Hesabu 16 mstari wa 28. Tumuone mtumishi wa Mungu Moses anasemaje. Haleluya. Tusome pamoja. Yes.
Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe.
Unasikia Musa anavyosema? Anavyotembea na wana wa Israeli hatumii akili zake mwenyewe. Anatumia akili za Jehova.
Jesus.
Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote. Hizi kazi zote nazifanya, yupo anayenipa akili ya kuzifanya, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Asante Yesu. Tufungue kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza sura ya 7. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Haya, tusomeni pamoja.
Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Mpaka hapo kwanza.
Wao wana wa Israeli, Pastor Donis, walikuwa hawezi kujihesabu.
Ndio.
Waliokuwa wanashughulika kuwahesabu wana wa Israeli walikuwa ni Farao mwenye nchi, ndio alikuwa anafanya sensa.
Ndio. Jesus.
Kwa hiyo alikuwa anajua wingi wa Waisraeli walioko nchini kwake, na alikuwa anajua danger wakiendelea kuongezeka.
Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Damage watakaoifanya, kama vile ambavyo wewe Bwana amekuongeza, lakini kila akikuongeza unamsahau.
Jesus.
Kwa hiyo shetani anafurahia, hazuii mafanikio yako. Anajua huyu nikiendelea kuruhusu aongezeke, anamsahau Mungu little by little, anamsahau Mungu kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Ndio. Mungu tusaidie.
Twende mstari wa 8, I think. Glory to Jesus.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Yes, God. Kabisa.
Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndio. Endelea, Pastor.
Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Endelea, Pastor.
Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi.
Kwa hiyo walitumia nguvu ya wana wa Mungu kujijenga,
Ndio. My God.
kwa sababu wana wa Mungu hawakujua uwezo wao, wala hawakujua wako wengi kiasi gani, wala walikuwa hawajui kwamba wamepewa ufahamu.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa hiyo walitumia vichwa vya wana wa Israeli kuijenga nchi yao, na pia wakawaambia lazima wawe watumwa, maana bila kuwafanya watumwa watajitambua.
My God. Ndio. Ndio. Ndio.
Watu washughulikie kwa akili sana. Na unakuwa unajua Biblia inasema ya kwamba shetani ambaye alikuwa mwerevu akaenda kwa Adamu Eva akamwambia eti Mungu alikuambiaje wewe?
Jesus.
Alitumia werevu, kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
Ndio.
Akamwangalia Eva akasema eti Bwana amekuambiaje wewe? Alitumia akili kumpoteza Eva.
Jesus.
Hallelujah, somebody. I want to tell you something this morning.
Ndio. My God, my God, my God.
Endelea, Pastor.
Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Mpaka hapo. Kwa kadiri walivyowatesa ndio walizidi kuongezeka. Unajua umuhimu wa mateso wewe? Unakupa ufahamu, unakupa kuomba.
Ndio. Ndio.
Huwezi kujitambua ukiwa kwenye keki.
Kweli kabisa.
Huwezi kujitambua ukiwa na utajiri.
Ndio.
Unajitambua ukiwa unateswa.
Ndio.
Mateso ni ya muhimu sana kwa Mkristo.
Ndio.
Ni ingredients ambayo inamfanya ajitambue.
Kwa
Ndio maana Mungu akianza na mtumishi wake, kama alikuwa ni mtumishi aliyekuwa na pesa, anamshusha mpaka sifuri.
jina la Yesu.
Biblia inasema kwamba Moses alikuwa amekuzwa kwenye familia yenye uwezo. Kama mlikuwa hamjui, Moses alikuwa amekuzwa kwenye utajiri, kwenye palace ya Egypt. Kwa hiyo alikuwa hajui umasikini, alikuwa hajui kutokusoma, kwa sababu alikuwa na education kama wa Egypt, kama wa Misri walivyokuwa na education. Kwa hiyo alijua utaratibu wa Misri. Lakini tunaona Bwana alipokuwa anamuita ili aende akamtumikia, ali make sure anampeleka kwanza kwenye woods, ali make sure anampeleka jangwani kwanza, ali make sure anampeleka sehemu ataisikia sauti yake. Ni wangapi leo wamepanda madhabahuni hawajapita kwenye moto? Ndio maana madhabahu zinapasuka, kwa maana watu hawana hofu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Yule akaona kichaka kinawaka moto, Biblia inasema ya kwamba alipokisogelea Bwana akamwambia, vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu.
Ndio.
Walabasia.
Jesus. Yesu.
Saidie Yesu leo, saidie.
Ndio.
Aliwaongoza wana wa Israeli huku wakiwa wanatetemeka. Aliwaongoza wana wa Israeli huku wakiwa wanatetemeka. Akikumbuka aliona kiganja kinawaka moto, akaambiwa aingize mkono wake ndani ya jacket. Alipotoa alijikuta yuko na ukoma, na alipoingiza tena akajikuta hana ukoma. Utaacha kumwogopa Mungu wewe? Utamtumikia Mungu sababu ya marupurupu?
Subutu.
Utamtumikia Mungu sababu serikali inatoa hela kutumika?
Ndio, subutu.
I'm telling you leo, I will tell you stuff. Utamtumikia Mungu kwa sababu watu wamekusifu.
Jesus.
Ninaonea huruma wachungaji walioingia kwenye uchungaji kwa sababu ya sifa. Unafanana sa mchungaji, unafanana sa, hujajua madhabahu ina nguvu gani.
Hey. Ndio.
Haujajua kwamba madhabahu inaweza kukupa kansa.
Come on.
Ulikuwa unafikiri ni walozi tu wanakupa kansa, na madhabahu yenyewe unayoitumikia ukiendea kinyume inaweka ugonjwa kwenye mwili wako hata rahasai.
Hey, tusaidie Yesu.
Ela mandele basai.
Tusaidie Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuendelee kusoma mpaka mstari wa 22. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory to God. Listen, the people of God, give me 1 minute. Unajua kanisa la leo, na mtanisamea wa Kristo, I'm not your friend today. Kwa sababu the same thing naweza kuwa na mimi nafanya. Hivi unajua ni mara ngapi tumewasukuma watoto wetu kwenda kusimama madhabahuni na wamtumikie Bwana? Hatujui jana walifanya nini. Ni mara ngapi tumewasukuma watoto wetu, nenda kamwimbie Bwana madhabahuni. Hatukujua nguvu ya madhabahu, hatukujua hasira ya Mungu inakaa kwenye madhabahu, hatukujua kwamba ukiwa umegusa kitu kichafu hutakiwi kuja madhabahuni. Talk to me somebody. Ongea na mimi. I want you to talk to me today.
Ndio.
Tunajifanya kama hatujui nguvu ya madhabahu. I'm telling you people of God, Mungu anapindua kanisa.
Come on. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Zamani nilikolelewa mimi, ukijua umekosea usogei madhabahuni.
Ndio.
Usogei kabisa. Maanake utasikia tu riki patika sika, kuna mtu hapa, kuna mtu.
Ndio.
Manabii wa zamani walikuwa sio mchezo. Mtu ananena nafasiri, kuna mtu hapa. Tunapigwa juu kuna mtu humu ndani ameiba vitu. Joshua akasimamisha vita kwanza. Akasema, hey, subiri kwanza. Jua nini tunapigwa? Asante. Joshua akasimamisha vita. Sasa haiwezekani kuwa tuna nguvu na tuna uvuvio na anatembea na sisi afu tunapigwa. Kuna mmoja wetu kabeba kitu.
Yesu wangu.
Akakataa kusema kama ni nani. Sasa kuna mtu ase Akasema sawa sasa. Kala kukiti hapa. Tambukeni moya moya hapa. Akatambuka. Unaona manabii wa zamani walikuwa wajali useme kwamba anajifanya na Mungu, ana Mungu. Ana Mungu ndio maana alichaguliwa. He will not care. Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua siku hizi ukisingiziwa tu maneno mawili matatu anajifanya na Mungu unasema jamani na mimi una Mungu. Ndio baba nakuogopa.
Ndio. My God.
Akasema pita moya moya. Baada ya kupita akasema wewe njoo wewe una kitu. Chukueni miti, chukueni mawe, pigeni huyu mpaka muue. Siku hizi dhambi inafunikwa.
Jesus. Ndio.
Wewe wasije wakajua umefanya wewe.
Jesus. Jesus.
Ndio kanisa la leo. Halina hofu ya Mungu. Hivi tunashangaa tukiona Mungu anavuna watu.
Jesus.
Kuna vitu vingine Mungu ameruhusu ili tujitakase.
Ndio. My God.
Tunaziba masikio, wanaita nini? Jiziga nini?
Kujizizia gateway.
Tunaziba masikio kwamba hatuelewi chenye Mungu anaongea.
Yes.
Bwana alikuwa ananiambia asubuhi ya leo, kuna wazazi wanatembea na Mungu, huwa wanawakataza watoto wao kufanya vitu ambavyo wao wenyewe wanafanya.
My God, my God. Mungu tusaidie.
Mungu anakataza, hapashi upashe vile, lakini wewe unafanya. Ushuhuda mzuri ni ule ambaye ninakuangalia. Paulo akasema mtembee na Yesu kama mnavyoniangalia mimi.
Jesus.
Sio mahubiri tu.
Hallelujah.
Hallelujah. Haujioneshe breakthrough ukakuta mahubiri tu.
Hallelujah.
Nyuma yake kuna lifestyle ninaishi.
Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo.
Halamasia. Kuna maisha nyuma yake ninaishi. Ndio maana nikikemea mapepo yanatoka. Ndio maana I have a little bit of influence in the world.
Kwa jina la Yesu.
Sikulamuka tu asubuhi nikashika microphone. Nilipitia process ya kutakaswa, process ya kushushwa, process ya kudharauliwa, process ya kusengenywa, process ya kuwa persecuted.
Ndio. My God. My God.
Njoo huyu mie sasa.
Jesus.
Haulamuki tu asubuhi juu Bwana alikwambia wewe ni prophet ukachukua microphone. Utakuja kukufa madhabahuni.
My God.
Utasema vyenyewe vipashi kusema. Na niko naongea na ulimwengu mzima wa ndugu, siongei tu na nyie. Huduma yetu ni huduma ya all nations, ulimwengu mzima. Kwa hiyo I'm talking to a lot of people this morning. Tumemchezea Mungu vya kutosha. Lakini kitu kimoja ukijua, shetani naye amejiambia kule, tumtendee kwa akili huyu, kwa sababu anaanza kushtuka.
Ndio.
Tutakwenda kuangalia ni wangapi walitendewa na akili kwenye Biblia na wakashindwa vita. Kwa sababu ibilisi hachezi na wewe wala hakuangalii wewe akasema anakuogopa. Ukianza kutembea na Mungu na utakatifu ndio anakuogopa. Glory to God.
Glory to God.
Tuendelee Pastor. Yes.
Mstari wa 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Na the reason waliwatumikisha kwa ukali kwa sababu walikuwa wanataka wakufe moya moya.
Yesu wangu.
Unajua hapa alikuwa hajapata wazo kwamba watoto wa kiume wauawe. Kwa hiyo alikuwa anatumia akili awapunguza yeye ba Israeli.
Ndio.
Bako wengi wamezana hawa, hatuwezi kuwaua tu ovyo ovyo.
Ndio.
Cha kufanya ni kuwatumikisha na unawanyima chakula. Wanafanya kazi ngumu mpaka wanakufa wao peke.
Mpaka wanakufa. Yes.
Sasa hii habari Pastor Donis, kama na imagine Musa alikuwa kwenye kwa Farao, alikuwa anawasikia.
Yes.
Bana kusema tuwatese mpaka tuwaue. Wewe unafikiri kwa nini Musa alitokea kule kukempu? Anatembea tembea tu akakuta Misri mmoja anampiga Mwisraeli akasema wewe leo nitakukomesha. Alipiga mpaka alikufa. Juu alikuwa anafanya nini? Anafanya kile ambacho alikuwa amekisikia wanakiongea kwenye palace.
Ndio.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Wewe unasikia adui anasema nini juu yako? Au unalala na kulamuka tu. Unavisikia vile vya siri anaviongelea kule kwa kufanya haya. Tumtendee kwa akili huyu. Anaanza lamuka, alikuwa amelala huyu, analamuka sasa.
Ndio.
Huyu akilamuka itakuwa ni shida, yuko anajeshi huyu lakini hajijui.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu. Okay, Pastor. Yes, Lord.
Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Ndio. Ndio.
Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muue, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Njia zote walizotumia kuwaua Waisraeli walishindwa.
Yesu.
Alitumia ukali, alitumia ubaya, akatumia kuwapa kazi ngumu. Lakini mara ya mwisho nimesoma Biblia yangu inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Bwana.
Hallelujah.
Kwa maana nyingine naweza kuishi bila kula nikaishi, lakini Bwana akisema nife nitakufa.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana Moses aliweza kufunga siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa na kuweza kufa.
Hallelujah.
Na alipotoka kule alikuwa akiwaangalia wana wa Israeli, wanasema mbona anafanana kama sura yake inakuwa kama Mungu? Maana hatuwezi kumwangalia kwa sababu sasa hali inakuwa sio ya kawaida.
Jesus. Yo.
Kwa nini? Kwa sababu kufa mwanadamu lazima Mungu ahusike. Kwa hiyo hapo alipojaribu kuwaua sana, kama vile shetani anavyojaribu kuua uhai wako wewe, kama shetani anajaribu kutoa afya yako, kama shetani anavyojaribu kufanya vitu vingi katika maisha yako, lakini ameshindwa kukuua.
My God. Hey.
Lakini kuna njia nyingine anataka kuitumia kwa akili.
Yo.
Akasema sasa, akaenda kwa wale watu wanaozalisha. Si unajua watu wanaozalisha ni wa muhimu sana.
Yo.
Marekani huwa ina tabia ya kwenda kuwacheki wale watu ambao wanakusafishaga maji. Maji yanayopewagwa nchi nzima. Maji yenyewe unafungua kubomba kunyumba.
Marekani huwa inawacheki wale watu, isije kuwa wameweka terrorist ambaye ataweka dawa mule, alafu Marekani nzima ikinywa maji watu wanakufa kufa tu. Unasikia ile akili ile, wanacheki sehemu nyeti nyeti ambazo zinaweza zikasababisha vifo. Lakini hapa tunamuona mfalme akaenda kwa wale wanaozalisha, wale ni wa muhimu sana.
My God. Jesus.
Wakiamua wanaweza wakazalisha watu ambao ni vilema.
Ndio.
Yaani wakati kichwa cha mtoto kinatoka kinanyongwa, alafu unatoka taira.
Ndio. Ndio.
Akaenda kwenye sehemu ambayo Pastor Donis ndio ya muhimu.
Ndio.
Hallelujah, somebody. Glory to God.
Jesus.
Akawaambia kwamba sasa Waibrania kila wanapozaa mtoto wa kiume muweni,
Come on. Wamuue. Yesu.
kwa sababu ni watu wenye nguvu sana, na wakiendelea kuongezeka watatuletea shida.
Ndio. God. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusome mpaka mstari wa 22.
17.
Yes.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri.
Yes. Wakimcha. Kwa hiyo Mungu alikuwa smart zaidi ya yule aliyesema tuwafanyie kwa akili.
Come on, mama.
Alienda kuwaeleza watu ambao walikuwa ni wacha Mungu.
Come on, mama.
Yaani kule ambako shetani atakwenda kufanya kazi, Mungu ashaweka agent kule wa kukuokoa.
Hey,
Kazi ni wewe unayechezeshwa akili yako.
kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kama pastor ameshakupatia, kama mamlaka amekupatia, kama huduma amekupatia, kama watoto amekupatia, uzima amekupatia, mdomo wa kuomba amekupatia.
Hallelujah. Ndio. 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 Kwa jina la Yesu.
Anasema nguvu zimekaa kwenye mdomo wako, unaweza kuua na unaweza kuweka afya.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haleluya, somebody.
Hallelujah.
Yesu tukuka leo. Ndio.
Lakini basi mfalme wa Misri,
Samahani, rudi kwenye ile verse ya 17. Rudia tena.
lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
Yes. Yes. Next verse, yes.
Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji,
Maana aligundua. Unaona alivyokuwa mjanja? Kila alichokisema wasipokifanya na kijua. Ni ile akili ya shetani.
tuwatendee kwa akili.
Maana yake ilikuwa sio akili zake.
Ndio,
Yeye ilikuwa ni amalize kizazi cha Waisraeli.
ndio.
Amen.
Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalishaji wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalishaji hajapata kuwafikia.
Hallelujah. Yes.
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalishaji, na hao watu wakaongezeka sana.
Hata kama walikuwa wanateswa, Mungu alikuwa na njia ya kufanya waendelee kuongezeka.
Hey, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Yes.
Na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Hallelujah. Glory to God.
Haleluya.
Kila kitu kinachofanyika duniani kiwe cha uovu au cha wema kinatumia akili.
My God.
Kama kulikuwepo na Saddam Hussein aliyoifanyia Marekani ule ubaya, alitumia akili.
Ndio.
Kama kulikuwa na Adolf Hitler aliyefanya Ujerumani, alitumia akili. Wanawezaje kufanya uovu lakini bado wakapata wafuasi?
Jesus.
Kuna ujanja unatumika, unapenya kwenye mind ya mwanadamu, alafu mwanadamu anachokisikia anakiamini.
Jesus. Ni kweli kabisa.
Hiyo ndio inaitwa propaganda.
Ni kweli kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna nchi zingine haziwezi kuendeshwa bila propaganda. Almost all over the world, every country ina propaganda zake.
Jesus.
Wachache wanakaa wanawaza wafanyeje ili kuweza kuwaongoza wengine, ikiwa ni kutumia uovu au kutumia nguvu au kutumia elimu, wanatumia ili waweze kuwashughulikia kwa akili.
Ndio. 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 Jesus.
Let's deal with them wisely.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mstari wa 22, Pastor, ukimaliza nitafungua another book. Yes.
21.
Yes.
Ilikuwa kwa sababu wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba.
Yes.
Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai.
Akapata njia nyingine. Njia nyingine ni kwamba kila atakayezaliwa atupwe mtoni, kwa sababu kule kuna mamba ambao watafanya nini?
Tawala.
Watakula ule mtoto.
Yesu.
Wangapi wanajua makao ya shetani ni mangapi? Fasi gani shetani anaikala?
Sehemu tatu:
Sehemu tatu, sema.
angani, ardhini, kwenye maji,
Ani na kwenye maji.
Kwa hiyo aliambiwa atupwe wapi? Kwenye maji, aliko shetani, kule ambako shetani anafanya vitu vizito.
kwenye maji.
Basi mama yake Moses, katika kile kipindi kigumu ndio Moses akazaliwa. Moses alipozaliwa, kwa hiyo wale wakunga hawakumuua, akaenda akakaa na mama yake. Ilipofika miezi mitatu, yule mama akaona kama huyu mtoto siwezi kumlinda tena, ataanza kulia, batasikia. Akamtuma Miriam mtoto wake mwingine, akamwambia sasa tengeneza nini kitunga tumweke huyu mtoto. Wakachukua mtu kitunga wakakiweka kwenye maji. Bado Mungu alikuwa amemwandaa mke wa mtoto wa Farao kwenda kumbeba Farao.
Moses.
Kila utakapotupwa kuna Mungu amemtuma mtu kuja kukutoa.
Come on, my God, my God, my God.
Kila utakapokuweka Mungu ameweka agent kuja kukutoa, kwa maana huyu lazima yafanye mapenzi yangu.
Come on. Come on, my God.
Kwa hiyo waliposema tupwa kwenye maji, Bwana akasema this time nitakushangaza, nitamtuma mtoto wako wa kumzala.
Jesus. Hey. My God.
Mtoto wako wa kumzala ndio tena kumtunza Moses.
Jesus.
Na nyinyi mtalipa gharama za shule. Mtamsponsor Moses.
Ha. Ha.
Ataikala nyumbani kwenu bure.
Hey. Jesus.
Mtampa elimu yenu, mtamfundisha lugha yenu.
Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi wanajua ili niwe mpelelezi wa nchi yako lazima nijue lugha yako?
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo yeye akwenda kozi ya kujua Kimisri.
Hallelujah.
Alilelewa ndani ya chungu. Kwa hiyo akakijua Kimisri chote.
Ndio. My Jesus.
Kwa hiyo alikuwa akikaa akianza kupanga mipango mibaya, anasikia.
Hey. Ndio.
Alafu akijiangalia anaona hafanani nao.
My God.
Roho wa Mungu akianza kufanya kazi ndani yako, hata uliokuwa unatenda nao dhambi, unaanza kujitenga nao.
Ndio. Ndio.
Unaanza kusema sifanani na nyie mie.
Ndio. Ndio.
Mlinipakala tu.
Jesus.
Lakini this is not my original. I gotta go to my father.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akatawanya mali zote mwana mpotevu.
Jesus.
Zilipoisha akasema I'll go back to my dad. Because my dad is a rich man. I can't stay here.
Jesus.
Siwezi kukula na mumumbwa. Hey, nikale tu kukula kunini kama chokora. Hapana, nitarudia kwa babangu. Ana mali, akinikatala nitaikala tu mlango wake. Lakini siku ya tatu ya nne akiwa anaingia ndani atasema tu, mwacheni huyu aingie. Juu ni babangu. Hallelujah.
Hallelujah.
Twende kusoma Samuel. Second Samuel. Hallelujah. Tutakwenda kumaliza sasa hivi watu wa Mungu. Hallelujah. Kwa nini tusisome kitabu cha Mwanzo? Hebu tusome kitabu cha Mwanzo. Maana tunaongea kuhusu akili. Akili ni hatari sana ukichezewa kiakili, ukitumiwa na watu kiakili.
Ni hatari sana.
Maanake kuna kitu wanakuwa wamekuficha.
Hatari sana.
Ndio maana wanaweza wakatumia akili zao kukudanganya.
Jesus.
Haleluya. Nilipokuwa na tafakari, nilimtafakari hata mtu ambaye alilichezea hili kanisa letu.
Ndio.
Alituchezea kwa akili, Pastor Donis.
Ndio, ndio.
Alijua maisha yetu.
Ndio.
Alijua tunalalaje na tunamkaje.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa na moyo wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo aliangalia akili zetu, hata kama sisi tuna masters mpaka ya tatu.
Ndio.
Hajaenda fika hata darasa la 7.
Ndio, ishara sita.
Ikatuchezea.
Kwa akili.
Ndio. Shetani alimpa akili. Ndio.
Standard 7. Umewahi kukuta watu ambao wako so educated wanamfuata mtu wa standard 7?
Mapepo hayo.
Tuambiane ukweli, tuko Marekani hapa.
Darasa la 7 Kiswahili.
7 standard, hajua hata kusema how are you, I'm fine. Anafuatwa na watu ambao wana masters.
Wana akili zao.
Lazima kunakuwa na akili ilitumika.
Mapepo, uchawi.
Kabisa, Pastor Donis.
Kabisa.
Na ninasema siogopi kwa sababu I don't scare nobody.
That's not normal. It's not normal.
It's not normal. Alafu ukimpa microphone huyo aliyowadanganya hawezi kujielezea.
Ndio.
Hawezi hata kusema fungua kitabu cha Mwanzo, tusome kitabu cha Mwanzo. Ukimwambia fungua kitabu cha Mwanzo anaanza kufungua kuanzia Waebrania. Alafu anafuatwa na Wakristo. Nategemea when I say open the book of Genesis, uchukui 10 minutes. Kwa sababu umekaa kwenye wokovu muda mrefu, nikisema Genesis unajua ni kitabu cha Mwanzo. Ukianza kufungua kutoka mwishoni maana wewe usomagi Biblia.
Ndio.
Asante mama.
Yesu.
Kwa sababu alipewa akili na shetani.
Ndio. Ndio kabisa.
Yes, let's go to the book of Mwanzo. Hallelujah.
Jesus.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote waliofanywa na nani?
Na Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse.
Ya miti.
Hili neno lipigie mstari kwenye Biblia yako, kwa sababu nitarudi kukufafanulia nini maana usiguse. Wengi huwa tunakataa uovu lakini tunaugusa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa.
Mambo mawili haya.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba sisi siku mtakula matunda ya mti huu mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndio.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula na wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Unajua, aliwaambia siku mkila, nisikilize watu wa Mungu kwa makini, mtafunguliwa macho. Siku mkila mtafunguliwa macho. Kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa sababu shetani alikuwa anamzunguka Mungu. Shetani aliumbwa na Mungu na alikuwa anakaa na Mungu, alikuwa anajua, alikuwa familia. Si unajua kikulacho kinguoni mwako?
Ndio.
Alikuwa familia na mambo ya mbinguni, alikuwa familia na vitu vya kimungu, alikuwa familia na Mungu anavyoweza anavyo operate.
Ndio.
Kwa hiyo hata alipokwenda kuwadanganya wale wa malaika hakutumia nguvu sana, kwa sababu anakaa na Mungu. Kwa hiyo akisema wanaamini kwamba Mungu amemtuma. Kwa hiyo hapa
Jesus. Mapepo hayo.
leo moto ndani. Leo ni moto.
Kwa jina la Yesu.
Nilishavua viatu. Naona pale wasema vua viatu maana mahali hapa ni pa.
Patakatifu.
Basi leo nimevua viatu. Hallelujah.
Usiende mbali. Sababu ya hii. Kwa sababu ya hii usiende mbali. Na uendelee tu kuhubiri mpaka wawashe kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo alichofanya watu wa Mungu, Alikwenda kuwaambia nusu ukweli kwamba mkila mtafunuliwa macho. Alafu Mungu anachoogopa nyinyi kufunguliwa macho.
Ndio.
Kitu ambacho hakuwaambia, mkifunguliwa macho mtakuwa hamna nguo, mtakuwa kwenye aibu.
My God.
Shetani anakuambia vitu, hakuambii baada ya kumaliza kulala kitandani, ukiamka utakuwa hauna sifa tena, wala utakuwa hauna maana tena, hauwezi kushika microphone tena ukawaambia watu Bwana asifiwe, kwa sababu ulivua utupu wako ukaangaliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Shetani anakuchezea kwa akili. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni nabii ambaye unafanya matusi na wanawake, alafu unarudi madhabahuni. Huu mwaka ni mwaka wa mwisho.
Kwa jina la Yesu.
COVID ipo na mauaji ya kimungu yapo, watu watakufa.
Kwa jina la Yesu. We, watu watakufa. Jina la Yesu.
Ule mchezo wa watumishi wa Mungu, kama anakuchukia anachukua grupu, akishalichukua grupu analipa sumu ili mpatie mtumishi wa Mungu. Unapoongea kwenye microphone ufe. Rudia uone. Haleluya. Nasikia watu wa Mungu, ile michezo tunacheza kwa wafumu sio mwaka huu. Unashika bote kimoya kinakuanguka.
My God.
Imefikia kwamba watumishi wa Mungu wanaogopa wachawi. Tumefika kipindi ambacho watumishi wa Mungu tunaogopa walozi. Fulani ni mlozi kweli, yaani naogopa kweli asije akaniloga. Jaribu uone, wewe na familia yako yote kuzikwa. I'm telling you, hatujijui kama tuna nguvu. Kwa hiyo wanatuchezea kwa akili. Anasema nitamvamia mtoto wake, nikimvamia mtoto wake nimemmaliza. Na wewe nenda kwa Mungu dea, weka nadhiri, useme Mungu natoa hii, waguse wanangu. Sasa kuna kitu kimoja siwahi kuambia. Papa Donis babake Bishop Kigoma alikuwa anakuwa nafiwa na watoto. Mama yake angekuwa na watoto wote kuzala, angekuwa na watoto 15. Watoto wakawa wanazaliwa wanakufa, wanafanya hiyo michezo. Siku moja akaamua kumwekea Mungu nadhiri. Akamwekea Mungu nadhiri. Alafu akachukua lile andiko linasema hivi. Unakumbuka walipovunja ukuta wa Yeriko? Joshua alisema atakayejenga ukuta atafiliwa na mtoto wake wa kwanza, na akiwa anamaliza atafiliwa na mtoto wake wa mwisho. Bishop Nkone akaweka nadhiri, akamwambia atakayenigusa atafiliwa na mtoto wake wa kwanza, na wakati wanaendelea kuligusa mtoto wake wa mwisho atakufa. Kwa hiyo walipokuwa wameenda kumjaribu, wakawa kulikuwa kuna wachawi 7 Kigoma ambao walikuwa wanajulikana ni hatari sana. Wakawa wamekuja kumjaribu mzee Nkone. Kwa hiyo wakawa wamekwenda kufanya kikao chini ya maji. Vile nilisema chini chini ya maji. Siku moja wakaenda chini ya maji kuzimu kwenda kuongea ni jinsi gani wammalize mzee wake. Kwa maana wakija wanakuta nyumba imebadilika kuwa kichaka. Siku nyingine wakija wanakuta nyumba imebadilika kuwa upanga wa moto. Siku nyingine wakija wanakuta sehemu inawaka moto. Wakasema haiwezekani, haiwezekani, tumtendee kwa akili.
Jesus.
Walipoenda kwa wachawi chini ya maji, wachawi wakamwambia huyu ni nani? Wakasema ni mzee mmoja anasumbua sana Kigoma.
Ndio.
Akasema huyu aliweka nadhiri kwa Mungu wake, kuna yoyote yuko tayari nyumba yake ife? Huyu ili tummalize, inabidi nyie 7 mliokuja hapa mmoja wenu ajigemle, atupeane tumle, tufanye exchange. Shetani huwa hakubali kufa kijinga. Yesu peke yake katika dini zote alijitoa yeye akasema mimi nikufe. Dini gani kuna mtu alikufa? Bote baongo. Oh, leta mbwa, oh, leta sijui nini, oh, mwaga damu, niletee mtoto. Hapana, usilete mtoto, tunataka wewe mwenyewe. Sasa unaona vile Yesu yeye mwenyewe alisema mimi najitoa ili wawe na uzima tele. Haleluya.
Jesus.
Wale 7 walikimbia, hawataki yeyote afe, ila wanapenda kwa mwenzao ndio mtu akufe.
Ndio.
Bakatoka pale bakavuka bahari wakaingia Kongo. Wakaingia kwa wafumu wa Kongo kuwauliza tufanye haya, kuna huyu mtu tunataka kumaliza kule na uokoa jamaa yote. Alipofika kule mfumo wa Kongo akasema huyu ni nani? Akasema mzee mmoja anakaa Kigoma hapo mpakani.
Ndio.
Wakamwambia bwana, huyu alitoa kitu moja hatari kwa Mungu wake.
Ndio.
Kama mtu yoyote anataka huyu baba akufe na watoto wake, yeye familia yake inabidi kufe yote kwanza.
Jesus. My God.
Bakarudia Tanzania, basi tumemchoka, hatumwezi. Bakaanza okoka, bakaanza tuasiri sasa. Mzee, unajua tulikwendea kule, tulipokwendea kule wakasema hivi na hivi na hivi, mzee akawa anacheka tu.
Kabisa.
Bakristo hatujaamua.
Jesus.
Hallelujah. Twende Second Samuel. Second Samuel. Hallelujah. Second Samuel. 13 mstari wa kwanza. Yes, tuanze. Yes, Pastor.
Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyo msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi.
Come on, come on.
Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana
Mwenye akili sana. Tuwatendee kwa nini?
kwa akili.
Manake hawa bila akili hawa watakushinda. Kwa hiyo Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Tuendelee.
Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia?
Amnoni hajaisha samani.
Bado hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje
Akili hapo zinaanza.
na kusihi anipe mkate nile,
Anampatia akili. Ehe.
akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala, maana alikubali mashauri yale. Akalala, akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake.
Wangapi wanajua kama Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni a man after God's heart? Alikuwa anatafuta moyo wa Mungu. Lakini akili ilipigwa hapa, hata Daudi
Yesu.
hakujua kama mtoto wake anaenda kurepiwa.
Yesu.
Umeona? Daudi alikuwa ni mtu wa moyo wa Mungu. Kwa hiyo tunategemea angekuwa anavijua vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mtu mwenye vita, mtu wa vita.
My God. Good word.
Alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema kwamba alipomuondoa Sauli alisema nimejitafutia mtu wa moyo wangu. Mungu anajitapa atakayefanya vitu vyenye mimi nataka. Lakini hapa mtoto wake anamwambia, baba, unitumie dada yangu Tamari afanye nini? Anitengenezee chakula.
Anitengeneze mikate miwili.
Ehe, tuendelee. Babake akakubali.
Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula.
Yes.
Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, Akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu.
Umesikia? Watu wameenda kumuona, ameitoa chakula na dada yake. Kwa sababu ya akili ya uovu, alikuwa nia yake ni amfanyie ubaya dada yake. Akawaambia watu wote wafanye nini?
Watoke.
Watoke. Endelea.
Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani.
Bila kujua kama
Ni hatari sana.
anafanyiwa kwa akili, anatendewa kwa akili. Tuendelee mstari unaofuatia.
Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu?
Ndio.
Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli.
Ndio.
Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa.
Ndio.
Lakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye,
Akiwa na nini?
na nguvu,
Yes.
akamtenda kwa nguvu, akalala naye.
Yes.
Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana
Alimpenda sana na akatumia akili, lakini baada ya kumaliza kile kitendo akamchukia machukio makuu sana.
ya kulala naye sana makuu.
Kwa nini? Kwa sababu akili ile alipewa na shetani.
My God.
Endelea Pastor.
Kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza.
Ndio.
Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali, yaani mabikira. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyovaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. Huyo Absalomu nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalomu.
Amen. Hold right there. Unajua kwa nini Tamar alikuwa anamwambia kaka yake kwamba unafanya kwa upumbavu na hii ni laana? Kwa sababu alikuwa anajua sheria ya Bwana. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba baada ya kulala na mimi huyu wote tumelaaniwa.
Watoto wetu.
Hey!
Watoto wetu wanajua vitu vingi, lakini hawajui laana inavyofanya kazi. Kumbukumbu la Torati inasema, na alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake, na watu wote waseme amen.
Jesus.
Na alaaniwe aondoaye mpaka kwa jirani yake, na watu wote waseme amen. Tunajua aina gani za mipaka?
Mungu wangu we.
Tunawaza tu mipaka ya majengo. Kama niko na uwanja na akachukua uwanja wangu ana makosa.
Ndio.
Mipaka hata kwa mke wa mwenzio, mipaka hata kwa mtoto wa mwenzio, mipaka hata kwa mume wa mwenzio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunavuka mipaka, ndio maana makanisani tunalalana,
Ndio. My God, my God, tusaidie Yesu.
tumejaa laana.
Yesu wangu. Yesu wangu.
Alafu ikifika asubuhi, oh, my God is good. Laana juu yako, hakuna God is good.
Ndio.
Hawajakwambia laana zinazokufuata.
Kwa jina la Yesu.
Wamekwambia tu, oh, God is God of second chance.
So.
No wonder watu wanalaana mbwa, kwa sababu wanajua God is God of second chance.
Ndio.
Umelaaniwa wewe, hawajakwambia.
Laana. My God, my God.
Amelaaniwa mpotezaye kipofu akamkosesha njia.
Jesus.
Unaona maneno ya Mungu yalikuwa hatari.
Ndio.
Tumewakosesha wangapi?
My God.
Huku unajua moyoni niko namkosesha. Tabia ya Waafrika. Yeye anaenda kulia, anakuambia nilikipata kushoto. Ukienda tu kule kushoto, ukakata hivi unakipata. Anajua anakupeleka wewe kukufa.
My God.
Kama hutaki kumwambia mtu siri yako, si unanyamaza? Kwa nini umkoseshe?
Yesu.
Na alaaniwe apoteaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mume wake. Unaona vile Waafrika ukifiwa na bwanako wanakuja kugombania mali, hawajui kama ni laana ile. Unachukua mali ya mjane, unachukua mali ya yatima, unajipiga kifua. Hatujui kama ni laana. Kwa nini? Hatufundishwi. Mwisho tunaona ndio kawaida. Mnasubiri tu mtu anguke pu, watu wanakuwa huku mlango wanagonga. Tunaomba kitanda na yule mfiwa alale wapi?
Hatari sana.
Na unaona hivi vyote hivi mnanishangaa, ni laana.
Ndio.
Mstari wa 20, Kumbukumbu la Torati 27. I'm very sorry sikusema. Kumbukumbu la Torati 27. Nasoma laana kwa sababu tuna vijana. Youth, listen to this very careful. Mstari wa 20. Na alaaniwe, Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 20.
Deuteronomy.
Deuteronomy, yes. 27 verse 20. Ningependa tusome kwa sababu ya youth.
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 20.
27 verse 20.
Okay, imestuck. Na alaaniwe, naomba mliofungua Biblia tusome wote. Inafurahisha sana tukisoma wote. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 20. Oh, that's good. Haya, tusome pamoja.
Na alaniwe alalaye na mke wa baba yake.
Hapa sasa ndio tutaona mila zetu zilivyokuwa na ushenzi. Kwa sababu mila zingine zinapingana na hayo maneno. Sasa twende tukasome tuone sasa. Alafu unaangalia mila yako inafanya nini na neno la Mungu. Alafu unachagua ufuate mila yako au ufuate Mungu.
Come on, come on, kabisa. Na alaniwe alalaye na mke wa baba yake, Kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amina.
21.
Na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na umbu lake au dada yake, binti ya babaye au binti ya wa mamaye, na watu wote waseme amina.
Amina.
Na alaaniwe alalaye na mkwewe, mamaye, mkewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri,
Umesikia hiyo? Ampigaye mwenzake kwa siri.
na watu wote waseme amina. Na alaaniwe atwaaye ujira wa kumuua asiye na makosa, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Continue.
Yes. Au inaishia hapo? Okay. Ukisoma Biblia ndio unajua watu wengi tunakuja kanisani lakini hatujui madhara ya vitu fulani fulani. Kanisa limejaa na excuses. Unajua hiyo ni shida ya wanadamu. Wanadamu ndivyo walivyo. Vitu vingi vya uovu vikifanyika, unajua ni ubinadamu.
Kweli kabisa.
Ni ubinadamu kabisa. Wanaume wakianguka anguka na wanawake, unajua tunasemaje ili kuwaokoa? Wanaume ndivyo walivyo. Unajua wanaume hawako kama wanawake.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mpaka mke wako naye akitoka nje ndio unajua kwamba wewe hauko kama yeye.
Ah, come on now. Come on.
Umesikia? Excuses zinakuwa nyingi sana. Zamani ulikuwa ukisikia mtumishi wa Mungu ameanguka kwenye uzinzi, anatakiwa kutengwa. Hatengwi tu kwa sababu yenu, anatengwa ili yeye mwenyewe nafsi yake ikombolewe. Siku hizi mtumishi wa Mungu akianguka kwenye dhambi ya uzinzi haistui. Ila mtumishi wa Mungu ukisikia amelala kinyume na maumbile ndio tunashtuka.
Kweli kabisa.
Kwa sababu imekwenda ngazi ya ndani zaidi. Ameanguka tu, imekuwaje? Aliteleza, oh. Ila ukisikia oh, amemtaka mwanamke kwa njia nyingine ndio tunashtuka. Oh, amelala na mtoto wa kiume ndio tunashtuka. Kwa nini? Kwa sababu hatujui laana. Kwa hiyo tuna watumishi wengi ambao hawaqualify. Ili uwe daktari, you have to go through a lot of things.
Ndio.
Hauchukui tu needle ukamchoma tu mtu, haiwezekani.
Sindano.
Tunataka kuona maisha yako kwanza. We want to see your life. Biblia inasemaje? Mtu akitaka kuwa askofu, usijiite askofu hujaoa. Tunataka kuona maisha yako. Uwe mume wa mke mmoja. Utajitaja askofu, huna mke wewe.
Mungu wangu wewe.
Hatujaona kwanza hali yako ya hamu inaendaje.
Mungu wangu.
Desire zako zikifluctuate. Tunataka kuona kwanza ukiwa na mke.
Mungu wangu.
Ndio useme kama wewe ni bishop. Alafu baadaye usituambie unamwacha mke wako na oa mke mwingine, tunakuvua bishop. Kwa sababu ndio Biblia inavyosema. Unatakiwa kuwa mke wa mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Kanisa limechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui laana.
Yesu wangu.
Mbona tunafundishwa laana kwenye nani mila zetu? Mimi kwenye mila zetu za Kinyakyusa, huwezi kumpelekea mwanaume kitu. Saa gogo umesimama tu chukua. Unakwenda chini hivi.
Ndio.
Njoo unaonyesha. Mbona mila tunazishika? Tunajifanya tujui kushika mila za Mungu.
Mungu wangu wewe.
Kanisani ndio kuna kila excuses. Kuna watu wengine hawajaumizwa duniani wamekuja kuumia kanisani.
Ni kweli kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu hatushiki sheria ya Mungu.
Ni kweli kabisa.
Inaonekana siku hizi kila mwenye mafunuo anayapeka tu kanisani. Umeyapitisha, umeyachuja, wewe ni mafundisho ya Roho Mtakatifu hayo.
Kweli kabisa.
Roho Mtakatifu akikwambia stop unapokuwa Una stop au unaendelea? Sababu watu wanashangilia. Unaona pana hubiri, nikisikia tu Roho Mtakatifu anasema imetosha, naweka microphone chini, nasema tusimameni tuabudu Mungu. Nani ni Mungu sasa? Pastors, preachers, prophets, wao ni miungu?
Yesu.
Hatujui laana, hatujawafundisha watoto wetu laana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mtoto anaweza kalala na mtoto mwingine wa kike, hajui kama ni laana. Mtoto anaweza akaakti ujinga ujinga, hajui kama ni laana. Unatakiwa kumwita, kumwambia whatever you are doing ni laana. Unanisikia? Sasa chagua mawili, tuombe, tufunge, tufungue, au uchague vile unataka kuishi. Lakini hatuko vile, tuna embrace vya kwetu, na shetani huko ndani anafanya vitu kwa akili, anafanya vitu kwa akili. Inabidi kumwambia mtoto, ukilala na mwanaume mwenzio umelaaniwa. Hata kama uko Marekani, ukilala na mwanamke mwenzio umelaaniwa. Na ukifanya hivyo vitu ukairudia 5, 6, 7 na kukick out of the house. Kwa sababu sitaki abomination kwenye nyumba yangu. Tusiwapende watoto tukauharibu utu wa Mungu tuliokuwa nao. Mtoto anasimama na kile ambacho nakiamini, kama akiamini out.
Kabisa.
Nyie mnacheza nyie. Nilikuwa bila baba na mama, nilikuwaje? Nilikuwa na nikaishi. Kama mtoto wako anafikiri anaweza kaishi mwenyewe, mwambie you need to go. Lazima umuonyeshe standard ulionayo. Lakini most of us we don't have a standard. Una standard outside, when it comes to your own house hauna standard. Mungu hataki vile. Mungu anataka uwe ni mtu ambaye unaweza kusema vitu. Sasa mimi nawafundisha standard za kimungu. Hallelujah somebody. Glory to God. Let's read the last verse. Waamuzi. Judges. Watoto lazima wajue nini ni laana. We have to. Hakuna jinsi nyingine ya kuwaongoza watoto zaidi ya kumwambia. Unajua tunasema ni sheria, Biblia ni sheria. Anasema nini? Anasema nini? Wamarekani hawapendi, anasema nini? Kutawaliwa. Kuwa controlled. Is a free country. Can do anything. Where? In the Bible. Free. Hell. There's no freedom. You get freedom in Jesus. Alafu anakuset free na dhambi. Lakini huwezi kuwa ndani ya dhambi ukawa free ndani ya dhambi. Alafu akikuhubiria unasema ananisema mimi, tunakusema ndio. It's true tunakusema, kwani hapa nasema nini? Sinawasema watu. Biblia nzima toka mwanzo mpaka mwisho inaongelea watu. Sasa tuliitwa kwa ajili ya nini?
Kweli kabisa.
Utakuwa daktari ugusi miili ya watu. Unafanya operation kwenye miili ya watu.
Ndio kabisa. Kabisa.
Hallelujah somebody. Kwa hiyo ukiwa daktari lazima ukubali eti wewe unakataga watu nyama kabisa damu zinatoka.
Hallelujah.
Wewe unafanyaga operation. Sasa kwa nini mchungaji unakataa? Ndio maana naonea huruma sana watu ambao wanaingia kwenye uchungaji ya kuitwa. Huwezi kusema anasema. Twende kwenye kitabu cha Waamuzi.
The book of Judges,
The book of Judges, yes. 16.
chapter 16,
Yes. Thank you, Father.
verse
Hallelujah.
Judges 16.
Yes, God. Nafikiri Judges tunaijua sana kwa sababu ni habari ya Samsoni. Twendeni kwenye Hesabu. Hesabu 16:1. Hesabu 16:1. Samsoni wote tunajua ya kwamba alichezewa kete. Delila alimchezea kwa akili. Baada ya kulala kwenye mapaja ya Delila for so long. Biblia inasema siku ya kwanza ilipofika saa 6 usiku aliamka.
Kwa sababu Wafilisti walisema kwamba Samsoni ameingia kwenye himaya yetu, kwa hiyo tumtendee kwa akili. Kwa hiyo asubuhi tumkamate. Biblia inasema ilipofika saa 6, saa 8 usiku Samsoni akaamka. Wangapi wanajua kwamba saa 8 usiku ni muda mzuri sana wa kuomba? Kwa sababu shetani alipokuwa anakwenda kumkamata Yesu, kumpeleka Getsemani saa 8 usiku, haleluya, alikwenda akamkamata Yesu. Haya. Wangapi wanajua muda wa usiku ni wakati wa kuomba? Samsoni mara ya kwanza aliweza kuwakimbia, aliwachezea kwa akili. Next time alishindwa kuwachezea kwa akili, kwa sababu alianguka mikononi mwake na alikuwa na akili za mashetani. Twendeni tusome the book of Hesabu, Numbers, and then tutakuwa tumemaliza.
Numbers.
Hallelujah.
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 Verse.
Yes, mstari wa kwanza.
Kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari kuanzia wa kwanza. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiram wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reuben.
Yes. Yes.
Nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa.
Kora alikuenda kinyume na Musa. Kwa hiyo akachukua watu 250 wakuu wa mkutano ambao ni kama wazee wa kanisa, waliokuwa wateule wa mkutano, walioteuliwa, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Tuendelee.
Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao.
Kwa maana nyingine, kila mmoja wetu ni mtakatifu hapa. Moses atatuambia nini?
Mungu wangu,
Yeye ndo ameitwa, ajifanye ameitwa. Kila kusanyiko itakayojikusanya, Mungu yuko katikati yao.
Mungu wangu.
Haya, twende.
Nini basi kujikuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, akaanguka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake.
Ndio.
Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wa wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia?
Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi.
Nasikia hii uasi,
Kiburi, kiburi.
hatuji sisi. Kwa nini? Kwa sisi, kwa sababu na sisi Mungu anakaa katikati yetu na anatusikia. Endelea Pastor.
Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao Baba. Mimi sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na wao na Haruni. Mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele ya Bwana, vyetezo 250. Wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Nao wakabomoka kifudifudi, wakaanguka kifudifudi, wakasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuambia, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu. Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu, na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Akasema na mkutano na kuwaambia, na wasihi ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote.
Hold right there. Mnakumbuka pale kwenye ule mstari mwingine ulisema kwamba kuhusu kugusa. Eva alipokuwa anamjibu shetani kwamba Bwana amewaambia wasile wala wasiguse.
Usiguse.
Yes. Wasile wala wasiguse. Hapa Bwana anamwambia Moses, jitenge na kina Kora. Alafu anamwambia
Ondokeni
wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao.
katika dhambi zao.
Wangapi wanajua kuparticipate in dhambi?
Kusapoti.
Kusupport ni dhambi.
Na kusapoti ni kuparticipate.
Ndio maana kuna vitu vingine mtu akianza kuniambia namwambia tafadhali, wewe ameshakujaa, endelea. Kuna vitu vingine hutaki kumpa muda mtu akuweke kwenye sikio lako, kwa sababu Una participate.
Kweli kabisa.
Utakaa dakika 2 dakika 3 unawaza, hivi ni kweli? Si ni uongo? Si ni kweli?
Participate kushiriki.
Why do I need to just my mind ina vitu vingi sana. Kuna watu wengine tayari wameshaharibiwa na shetani. Sio kama mnaelewa watu wa Mungu.
Kweli kabisa.
Tungekuwa tunajua ufalme wa giza unafanyaje, serikali ya shetani inafanyaje kazi, tusingefanya mchezo.
Ni kweli kabisa.
Tusingefanya mchezo.
Ni kweli kabisa.
Kitendo cha kusikiliza kitu unaanza kumdauti mume wako. Kitendo cha kusikiliza kitu unaanza kumdauti mke wako. Unaweza ukatolewa kama alivyotolewa Eva. Sehemu ya muhimu imewekwa, ukatolewa. Kwa nini? Kwa sababu nyoka alikuja akasema eti. Hakuna muda wa eti. 27.
Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje, wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote au kifo cha kawaida, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya,
Sikia.
na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walionao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi alikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, ardhi ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Yaani kwa lugha nyingine, na watoto ambao Yesu, Yesu
Kila kitu, kila kitu. Kora alifikiri anaweza akamchezea Moses kwa akili.
Mungu wangu,
Hakujua kama Moses anasema nilikuwa sifanyi hivi vitu kwa akili zangu.
ndio,
Ni Mungu alinituma.
ndio
Shetani huwa anapenda kutuchezea kwa akili.
kabisa
Tujiangalie tumesimama wapi na Mungu. Tuangalie misingi yetu iko wapi.
kabisa,
Tusirukeruke tu na pambio. Soma neno ulielewe. Ili mtu akikufundisha neno akakufundisha uongo, unaweza kujua kama hapana. Kanisa lina kila kitu lakini halina roho ya utambuzi.
kweli kabisa.
Kila kitu. Maunabii, misisimko, kunena kwa lugha za uongo na mazoea, vyote viko kanisani. Cha ajabu halitambui. Haliwezi kutambua kama huyu mchungaji ni wa uongo au ni wa kweli.
Kanisa
Linashindwa kutambua kama huyu mchungaji zamani alikuwa na Mungu lakini siku hizi ana madawa. Haliwezi kutambua kama mtoto wangu yuko anatembea na mchungaji.
Yesu wangu,
Haliwezi kutambua kama madhabahu kuna kitu kimeingia ambacho hakiko sawa.
ndio,
Haliwezi kutambua kwamba moto wa madhabahuni umezimika. Sisi wenyewe tunasaidia moto wa madhabahu kuzimika.
ndio, my God, my God, my God,
Kwa nini? Tumejaa sisi.
ndio,
Ukiangalia makanisa mengi, na nitasema ni performance.
ndio,
Praise and worship ni performance.
ni show.
Nani kavaa vizuri zaidi ya nani?
Ni nani anacheza?
Nani ana hela zaidi ya nani?
Nani anacheza?
Nani anaendesha gari kubwa zaidi ya nani? Nani anajua kudansea zaidi ya nani? Hivi tuliitwa kwa ajili ya hayo au tuliitwa kwa ajili ya nafsi za wanadamu?
Yesu,
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya nafsi za wanadamu.
ndio,
Alikufa kwa ajili ya souls.
Tunakuja nyumbani mwa Bwana, mind zetu haziko kwa ajili ya nafsi ya mwanadamu.
My God.
Hata hiyo ministry haina maana.
Haina maana. Yesu wangu.
Shetani yupo kucheza na sisi kwa akili. Na wewe waweke watoto wako akili. Sio tu akili za kimbinguni na akili za hapa hapa.
Jesus.
Nitakwambia kwa nini. Kuna watoto wengine, nitasema ukweli, they are very good in school. Science book anafanya vizuri, mdondoshe mtaani. Mtoto ajui anzie wapi. Anaambiwa tuna huyu bwana limekuja, twende, anaenda. Wewe ni zumba. Kwa hiyo watoto nao lazima kuwafundisha ujanja. Ukikaa na mwanaume ukimwona haeleweki, kimbia. Utapata mtoto asiyekuwa na baba hapo usipoangalia. Ukikaa somewhere hapaeleweki, run. Usije ukawa kidnapped. Unawapa watoto mbongo ya duniani. Watu wa kanisani, Biblia inasema tunakosa akili kama wana wa duniani.
Wana wa duniani wana akili kuliko sisi.
Yeah, Biblia inasema hivyo. Unajua kwa nini? Wanatumia na akili ya kawaida. Sisi tunataka kuonyesha kwamba tunatumia kila wakati, tumejawa na roho. Wewe unatembea kwenye roho au kwenye sakafu? Uko rohoni hapo au uko unatembea duniani? Una engage akili ya rohoni na akili za kawaida. Haleluya.
Hallelujah.
Ninawasihi, akija mjanja mpigie ujanja wake.
Kabisa.
I'm telling you. Unanielewa eh? Siku moja nilikuwa nimeenda kutupa trash saa 8 usiku. Mzee Nkone alikuwa anakuja. Kwa hiyo tulikuwa tunasafisha nyumba. Saa 8 usiku nikawa nimeenda kutupa trash. Everybody amelala. Wakati nataka kutupa trash hivi, nikaona vijana wawili wako na pick up.
Gari.
Na gari pick up. Roho Bwana akasema kimbia kama huna akili vizuri. Hakusema nikemee. Alisema bwana. Alisema kimbia.
Tena alisema usinene kwa lugha.
Hakusema ni nene baba. Kimbia.
Ndio.
Maana pale nilikuwa siko rohoni.
Ndio.
Nilikuwa nimekanyaga kwenye sakafu, kwenye udongo wa duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mama, nimegeuka hivi wako hapa. Na nyumbani kwangu kuna umbali. Nilikimbia.
Ukukimbia. Ulifyatuka.
Nikufyatuka wewe. Maana yake Pastor Donis alisikia mlango. Nilipiga mlango. Ni nini? Nikasema wananikimbiza. Alafu wakashikwa na butwa wakacheka. Unajua kwa nini walicheka? Wamarekani wana confidence.
Wana ujasiri.
Ningekuwa mimi ni Marekani nisingekimbia. Wamarekani mama wana confidence.
Wanawake hao.
Hawana wake sasa njua nini? What you say? What you say? What you say? What you mean? What you mean? What you mean? What you mean?
What's going on? What's going on?
What's going on? What's going on? What's going on? What?
What's up? What's up?
Mwafrika unakimbia.
Ndio. Na tuna mbio. Sicheze wewe. Hey.
Tusimame, tusimameni.
Sicheze na Waafrika. Kutoka hapa mpaka Sam's Club ni mbali, tunaweza tukaamua tuingie barabarani wote.
Kabisa.
Hakuna kuomba lift wala nini. Gari ikisimama unaambia nendeni. Miguu. Haleluya. Haleluya.
Tumuombe Mungu kila akili yenye shetani anataka kuitumia kwetu, Mungu aifunue. Mungu aweke watu. Kila kwenye mtego umewekwa, Mungu aweke mtu wa kukushitula. Amen. Lakini zaidi yuko Roho Mtakatifu ndani yako ambaye anasema na wewe kila wakati. Mungu awabariki sana. Amen. Bado mnanipenda? Sijawauzi. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Neno ambalo tumelisikia leo, ninataka nikuombe wewe kama ni mshirika wa kanisa hili, wewe ambaye uko kanisani hapa na hata wale washirika ambao hamkuweza kuja kwenye ibada leo kwa sababu nzuri tu, Ninaomba mnisikilize watu wa kanisa hili mlioko hapa ndani na wale mnaotufuata, ukalisikilize tena mara mbili, mara tatu, lisikilize, lisikilize, lisikilize. Kuna mambo humo ndani mengine ni sisi tufanye kazi ndani ya watoto wetu, na mengine sio watoto wetu, ni sisi wenyewe, na mengine ni kanisa hili. Jamani, hili kanisa linamsumbua shetani kwenye huu mji kuliko unavyofikiria. Hili kanisa linamsumbua shetani, akili zake hawezi kulala. Alidhani kwamba angelivunja, ameshindwa. Alitafuta wajanja wajanja akawatumia, akashindwa, na bado macho yanamtoka. Kuna watu mtaani walidhani kwamba hili kanisa litakufa, sasa hivi macho yanawatoka. Kwa nini? Tunamtumikia Mungu aliye hai, aliyetuita. Sisi hatukuitwa na majirani, sisi hatukujiita wenyewe watu wa Mungu. Mungu aliyetuita ndio anayetutetea kila siku. Na wewe kama unajielewa, mtu anapokuja kukuambia maneno anatumia akili akutoa kwenye hili kanisa, lazima ujijue, huyu akinitoa hapa atanipeleka wapi? Ana nini huyu? Nikiondoka pale nitaenda wapi? Nani ataniombea? Nani atanikemea? Nani atanipa mahubiri yanayonitia hofu? Mahubiri mengine ni kujisikia raha tu, si ndio? Ukayasikilize mafundisho haya tena na tena na tena, na tutie bidii kujiombea, kuombea watoto wetu na kuliombea kanisa. Shetani ashindwe, watu waokoke, wamjue Mungu, na walio wagonjwa wapone, walio wagonjwa wafunguliwe, waliologwa mapepo yatoke, uchawi utoke, magonjwa yatoke kwa jina la Yesu. Waliologwa waponywe, na katika jina la Yesu hata wachawi washindwe, wakirudi tena wakute Mungu amekaa pale, wakuta kuna moto. Na kuambia tulikotoka sisi, wachawi walikuwa wanakuja nyumbani, wanakuta nyumba inawaka moto, hawaioni nyumba. Nataka kumwomba Mungu akusaidie na wewe. Walozi wakikufuata wanakuta kuna moto katika jina la Yesu. Haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya kwa jina la Yesu. Funika macho yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Lift up your hands. Every hand lifted, every hand lifted. Inua mikono juu. Tamka maneno haya kwa nguvu zako zote. Nataka tena nirudie, tamka maneno haya kwa nguvu zako zote. Haya maneno ni maombi, tunataka Mungu atutendee. Kwa sauti kabisa sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuhitaji. Nimesikia maneno, nimesikia ujumbe, na mimi leo nataka kutubu. Nataka nyumba yangu iokolewe, isiangamizwe kwa jina la Yesu. Ninajua watoto wangu umewachagua, najua mimi umenichagua. Yesu, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Yesu, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Yesu, naomba unitakase.
Naomba unitakase.
Takasa midomo yangu, takasa moyo wangu, takasa maisha yangu, takasa nyumba yangu, takasa nyumba yangu, takasa nyumba yangu.
Takasa midomo yangu. Takasa moyo wangu. Takasa maisha yangu. Takasa nyumba yangu. Takasa nyumba yangu. Takasa nyumba yangu.
Nibadilishe mimi, nibadilishe, niponye magonjwa, niponye magonjwa katika jina la Yesu.
Nibadilishe mimi. Nibadilishe. Ponye magonjwa. Ponye magonjwa. Katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ninaomba unisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ninaomba na Kuamini nimesamehewa.
Ninaomba na kuamini nimesamehewa.
Asante Yesu, asante kunisamehe, asante kunitakasa, asante kunitakasa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante kunisamehe, asante kunitakasa, asante kunitakasa kwa jina la Yesu.
Amena.
Amen.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, mfalme wa utukufu wote, wewe ni jana na leo na hata milele. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuja kwako Baba, na waombea watakatifu hawa, watoto wapendao, uliowatoa katika mengi, uliowaokoa na mambo mengi, uliowalinda na mambo mengi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, na waweka mikononi mwako, ukawalinde, ukawatunze, ukawaepusha na mabaya. Damu ya Yesu ikakae juu yao kwa jina la Yesu. Ninaombea hofu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, wakuogope, wakuogope kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napitisha moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa toka, magonjwa toka, mapepo toka, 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 kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka katika miili ya watu, toka katika jina la Yesu, moto katika chumba hiki,
Moto, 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 katika jina la Yesu. Ondoka, toka, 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 kwa jina la Yesu.
toka katika miili ya watu, toka katika maisha yao, toka kwa jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu.
Naweka moto, moto tumboni, moto tumboni, moto tumboni, moto, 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 piga kelele, toka, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Orabasika mararabash irarabos mondo
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napitisha moto tumboni kwako, napitisha moto tumboni kwako, ninaamuru moto tumboni, moto miguuni, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
irarabosata
Moto kifuani, moto kifuani, moto, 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 moto. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 kila ugonjwa toka, kila ugonjwa toka, kila uchawi, kila uchawi, achilia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 toka kwa jina la Yesu. Haleluya, katika jina la Yesu. Baba, upewe sifa sasa katika jina la Yesu. Tunaiombea sadaka ambayo watu wako wametoa, kila aliyetoa sadaka leo, katika jina la Yesu ukaipokee Mfalme. Kila sadaka iliyotolewa mahali hapa, ninaomba ukaitakase, ukaibariki, ukawabariki waliotoa katika jina la Yesu. Hata watakaoendelea kutoa, Jehova, utawabariki katika jina la Yesu. Na wale walioshindwa kutoa kwa sababu nzuri, utawabariki, utawawezesha kutoa tena wakati mwingine. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya kwa sauti, sema haleluya. Asante Yesu. Jesus. Yes, God.
Madhabahu zako Yesu, takasa madhabahu Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa watu wako Mfalme, katika jina la Yesu. Waponye watu wako na magonjwa katika jina la Yesu. Ponya nyumba zetu, ponya watoto wetu katika jina la Yesu. Ponya afya zetu kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Adamu, ukatutengeneze tena, ukatutakase tena, ukatusafishe tena katika jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi. Kwa jina la Yesu takasa ndani yetu, takasa, tuponye na magonjwa, tuoshe dhambi zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa, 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 tutakase, tutakase Yesu, tusafe, tusamehe, tusamehe Yesu, tusafishe Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tunakupa maisha yetu, tunakupa maisha yetu, tunakupa maisha yetu Bwana, yatumie vile upendavyo.
Yes, God. Yes, Lord. Ndio Baba. Ndio.
Tunakupa roho zetu, tunaendelea kuikabidhi madhabahu hii.
Ndio Mfalme.
Kila retaliation ya shetani tunaichoma kwa moto, na kila madhabahu inayotupinga, inayotoka baharini, inayotoka nchi kavu, inayotoka angani, tunaiangamiza kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Malaika wa vita, malaika wa vita wakapigane vita vyetu.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Pigana kwa jina la Yesu.
Malaika wa vita wakapigane vita vya watoto wetu. Malaika wa vita wakapigane kwa ajili yetu. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amina.
Amen. Hallelujah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu imba. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ninaomba tukae. Napenda kuwashukuru sana waliojiunga nasi kupitia Facebook Live. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Asanteni kwa sadaka zenu, kila mmoja wenu. Asanteni sana kwa sadaka zenu. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.